Bibi, mbona tumekuja huku?
Nisikilize mjukuu wangu, kule hatuwezi kurudi kwa sababu Kiwembe tayari kashaleta shida kule, kampoteza babako kimeujiza. Kwa hiyo tubaki hapa hapa ili tujue tunafanya nini tuweze kumrudisha babako. Sawa mjukuu wangu?
Bibi, baba yangu hawezi kupotea kirahisi hivyo. Ngoja nikuonyeshe kitu.
Sikujua. Mbona mauzauza tena haya?
Bibi, usiogope. Baba, nataka nikupe nguvu ili ukapambane na Kiwembe, maana wewe ndio unamweza Kiwembe na uhakikisho unamdhibiti. Bibi, baba huyu hapa atarudi. Kule kwa Kiwembe kipo kivuli chake. Kiwembe anajua Kinyota yupo naye.
Sikujua. Mbona mauzauza haya? Mbona mauzauza sikujua? Mbona mnataka kunichanganya kila siku? Wewe Kiwembe ananichanganya, wewe unanichanganya. Mbona mauzauza?
Bibi, wewe usijali, baba atarudi hapa yeye mwenyewe. Twende ndani.
Mzee Nguvu, nimekuleta hapa. Hapa ndo ulipo nikabidhi mikoba, na hapa ndo ulipo niapisha mimi kuwa mwanachama. Sasa nataka nikuulize swali. Wewe umeutumia mwili wangu na leo hii umeenda kwa mjomba wako, umerudi unataka mikoba yako. Je, mimi kuhusu kuutumia mwili wangu nimepata faida gani?
Kiwembe, sidhani kama kuna ubaya hapa. Hakuna ubaya wowote, sawa. Na mimi kukwambia urudishe mikoba, kuna baadhi ya vitu nataka tuviweke sawa ili turekebishe hayo mambo mengine. Hakuna ubaya wowote. Sasa ni vyema ukarudisha mikoba ili tuweze kutengeneza utaratibu uliokuwa sahihi.
Kwa sasa siko tayari kurudisha mikoba kwa sababu toka nikabidhi mikoba hakuna nilichofanikisha kitu chochote, na mimi nia yangu ya kupokea hii mikoba ili nipate mali zote za mme wangu, lakini hakuna nilichokipata. Sasa nataka nikupatie zawadi.
Zawadi? Unamaanisha nini? Na hiyo zawadi ni zawadi gani? Eh? Mimi niko tayari, lakini uzuri zawadi iwe nzuri. Hakuna anayekataa zawadi. Ni zawadi gani unataka kunipa?
Ah, we hata usijali, mimi sina ubaya kwako. Nataka nikupe zawadi mzuri ambayo hiyo zawadi hata wewe mwenyewe utafurahi.
Sawa, nakuamini.
Fumba macho ili niweze kukupatia hiyo zawadi.
Macho tena? Okay, sawa. Kiwembe, una maana gani? Na unataka kufanya nini?
Unielewe, utanielewa tu. Sasa naomba unisikilize kwa makini. Umeenda huko kwa mjomba wako, umerudi huko, nafsi yako imegaili kunisaidia mimi. Sasa nataka nikuchukue, nikupe adhabu mpaka nafsi yako itapokubali kushirikiana na mimi. Kuanzia leo na kupoteza katika huu uso wa dunia.
Nisikilize Kiwembe, mimi na wewe tumetoka mbali. Usisubutu kufanya hicho kitu. Hebu jaribu tukae tuzungumze tuelewane. Tuzungumze tuelewane Kiwembe. Huko ulipotaka kufikia sio kuzuri.
Unaniona mimi mtoto eh? Sasa subiri nikupe. Safi. Sasa hivi nimebakia peke yangu, hakuna mtu wa kunisumbua yoyote.
Ushahidi wangu, hakuna mtu aliyeniona. Game is over. Wewe nini tena huko mtaani kwangu?
Nimekuja nyumbani kwako sijakukuta. Muda naondoka nikakuona kwa mbali, nikachukua maamuzi ya kwanza kukufuatia. Mara ghafla ukanipotea njiani. Lakini namshukuru Mungu nimekuja hapa nimekutana na wewe. Huko nyuma unatoka kufanya nini?
Huku ni mtaani kwangu. Nilikuwa nakagua chemba moja hapo inatoa harufu. Kwa hiyo nilikuwa naweka sawa kiafya.
Lakini sawa, hayo mimi hayajanileta hapa. Nimekuja hapa kukuuliza kwa mara ya mwisho. Obio, dadangu yuko wapi?
Dada yako sijui alipo.
Obio, usinifanye mimi ni mpumbavu. Mimi nina akili zangu timamu na ninapokufuata wewe kukuuliza dadangu yuko wapi, najua kabisa unafahamu dadangu yuko wapi. Obio, naomba uniambie vizuri dadangu yuko wapi? Na hii leo nakuja hapa ni mara ya mwisho. Nitakaporudi hapa kwako Obio.
Alafu wewe, mimi nilishakushauri toka muda. Ukitaka kujua dada yako yuko wapi, nenda polisi, watakusaidia. Watakuja hata nyumbani kwangu kukagua, na hapo ndio watapata jibu sahihi.
Obio, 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 nimekuita mara tatu. Mara tatu. Na nitakaporudi nyumbani kwako mara tatu, kitakachofuata sio mazungumzo tena. Nitakuja na rangi nyingine tofauti na hii niliyokuja nayo leo.
Huyu binti asije akawa ameona mchongo wangu wote akaniharibia biashara yangu na maisha yangu pia. Lakini hajaniona.
Kiwembe, kwa nini umemfanyia hivyo mzee Nguvu?
Sikuwa na njia ya kufanya, ndio maana nikamfanyia hivyo. Kwa sababu gani? Ameniahidi vitu vingi na hakuna hata kimoja alichonitimizia. Alafu yeye anataka nimrudishie mikoba yake, akati mimi nimemtimizia alivyokuwa anavitaka yeye.
Nisikilize Kiwembe, kuanzia leo sisi hatuna msaada na wewe. Na kingine, usipokuwa makini hapa duniani utaacha jina, kwa sababu kifo chako kipo mikononi pa mtoto wako. Halafu mizimu bado ina deni na wewe, nadhani hujasahau, na usipokuwa makini haitakuacha salama. Kiwembe, nisikilize, unaweza ukaenda, lakini mizimu bado iko na wewe.
Sasa hapa subiri nijue nini nakifanya. Makishaona wote wananigeuka geuka. Subiri.
Vipi mdogo wangu, ulipotoka huko hujamkuta dada?
Kipenzi, nimeenda mpaka kwa Obio. Nilipofika kwa Obio sijamkuta. Ila wakati naondoka kurudi nyumbani, nikamwona kwa mbali. Nikaamua kumfuatilia. Mara ghafla akanipotea. Ila muda nataka nichukue maamuzi ya kurudi nyumbani, nikamwona anatokea kwenye nyumba yao ya zamani. Nikajaribu kumuuliza amempeleka wapi dadangu, lakini amegoma kabisa kuniambia.
Ni sawa, lakini mdogo wangu, tunafanyaje sasa ili tumpate dada?
Dada, mimi naona kilichobaki hapa ni kupeleka taarifa kituo cha polisi.
Kikweli yule jamaa simwamini. Inabidi tufanye haraka twende kituo cha polisi tukatoe taarifa ili waweze kumfuatilia yule. Nakuwa na wasiwasi sana kuhusu Kiboksi. Yaani moyo wangu hauna amani kabisa.
Basi sawa, twende sasa hivi tuwahi, kwa sababu si unajua leo ni siku ya tatu dada hajafika nyumbani.
Sasa hivi dada, nina njaa hapa nilipo, sina hata nguvu. Hebu ngoja kwanza nile, alafu tukimaliza hapo tutaenda.
Basi sawa, wewe nenda kale, mimi utanikuta hapa nje nakusubiri ili tuwahi kwenda huko.
Nilikuwa nakusubiri hapa. Haya, ushafika. Niue.
Nisikilize kimada. Wewe si ulisema mimi nanukia bangi kila ninapoonekana? Sasa leo nimekuletea moshi wa bangi uvute kidogo. Nimesikia taarifa zako. Umepanga kuniteketeza, kuniondoa kabisa kwenye huu uso wa dunia. Sasa basi, msela goddamn shit, nimekataa kuondoka kwenye uso wa dunia. Nataka nikuteketeze kabla hujaniteketeza mimi. Wananitaga goddamn shit. Sipendi kuongea sana na watoto wa kike.
Sikiliza, mimi ndo Kiwembe. Huwezi ukajifanya wewe wa kwanza kuona jua ukaviona vyote, ila mimi nina uwezekano wa kuviona vyote. Sasa subiri nikuonyeshe, manake wewe Bobo unataka ucheze na mimi.
Mimi waga siongei sana. Leo nataka nikufanye ujue jinsi gani watu wanatunza nidhamu zao.
Wewe unanichukulia mimi wa masiara. Sasa subiri, ili ninaloenda kukufanyia leo, kila mtu atakushangaa. Sasa subiri nikuonyeshe. Alijua mimi wa mchezo eh? Sasa dawa imeshamuingia, subiri akahangaike huko mtaani alikotaka kunipeleka mimi. Chizi mkubwa, bado wengine.
Huyu si Bobo huyu? Bobo. Bobo. Bobo, umekuwaje vipi? Kulikoni? Mbona umevua nguo? Ah. Bobo. Sinaongea na wewe. Umekuwaje ndugu yangu? Umekuwaje? Mbona unavua nguo? Bobo. Bobo, umekuwaje? Mbona umevua nguo ndugu yangu? Nini shida? Ha? Eh, bwana. Ah ah. Amekuwaje huyu rafiki yangu? Mbona vua nguo babani hivi? I. Ah ah.
Sasa nimekurudisha hapa, nimekupumbaza ili mama yako aweze kukubali kuwa mimi ndo mkwe wake, na wewe pia nataka ukubali kuwa mimi ndo mke wako, hakuna mwanamke mwingine utomuoa zaidi yangu. Sasa narudi mjengoni, kauli yangu ndo utosikiliza.
Kiwembe, umechelewa tena, umechelewa sana. Hicho unachotaka kukifanya huwezi kukifanya tena, na sasa hivi huna chochote cha kunidhibiti mimi.
Kwani we ni nani? We ni nani ulioingia kwenye mwili wa Kinyota? Ha? Wewe nani?
Ni mimi huyu huyu Kinyota, niko hapa kwa ajili ya kukudhibiti na kukufunga ili usiendelee kutusumbua. Hichi unachoendelea nacho sasa hivi hutokifanya tena. Nadhani umenielewa. Sasa basi, sina muda wa kupoteza. Kwisha habari yako Kiwembe, historia yako imebaki hapa. Mwisho wa ubaya aibu, Kiwembe, na hichi ndicho kilichokukuta wewe. Kwa hiyo nafsi yako itatulia hapa na ninaenda kukufukia, hakuna kukukomboa.
Bibi, baba yule anakuja.
Mwanangu, hatimaye umerudi.
Ndiyo mama, nimerudi. Asante. Unajua nimeshangaa kuwakuta huku.
Ndiyo, si tupo huku.
Mama, mimi naweza nikasema kwamba sasa hivi nimejitahidi, nimeweza kumdhibiti Kiwembe kwenye asilimia kadhaa. Kwa sasa hivi Kiwembe hatotusumbua. Kwa hiyo kuna uwezekano wa mimi na nyinyi kurudi kule nyumbani kwangu pasipokuwa na shida yoyote ile.
Ni taarifa nzuri mwanangu, maana ametusumbua. Yaani mimi mpaka naogopa kurudi kule kwako kwa kweli.
Bibi, si nilikwambia mimi baba atarudi mwenyewe.
Kweli mjukuu wangu, sasa hivi mimi nakuamini wewe. Yaani unachoniambia sasa hivi? Ah, sasa hivi nakuamini kabisa mjukuu wangu.
Ila kabla hatujaondoka kwenda nyumbani, ninataka nikupe majibu ya maswali yako, maana tulikuwa tunasumbuana sana mimi na wewe kwenye swala la kupata mwanamke kukaa naye. Sasa nataka nikuonyeshe ni mwanamke yupi ambaye mimi nataka niishi naye.
Ni mwanamke yule unamleta eh?
Hapana, sio yule mwanamke ulionichagulia wewe. Subiri. Yule pale.
Zinanitesa, zinaniumiza hisia za mapenzi nisoveza kufikisha.
Shikamoo mama. Marahaba mwanangu, karibu.
Asante.
Mimi nadhani huyu mama unamfahamu. Chuchu sio mgeni kwako. Na pia katika changamoto zote tulizozipitia tulikuwa naye. Vile vile huyu sikujua amemzoea. Tukisema tulete mwanamke mwingine ili niishi naye mimi, itakuwa ngumu sana yule mwanamke Chuchu kumzoea na hata umpenda kabisa. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nakuomba mama wangu, mpokee Chuchu. Wanawezana kabisa na sikujua wakaishi pamoja.
Mwanangu, Una uhakika na hilo unalolisema?
Mimi sina wasiwasi na Chuchu kwa sababu Chuchu sasa hivi hana mume. Alafu isitoshe tayari mimi nishaanza kumpenda. Na ndio maana nilikwambia mama, kuna mwanamke mimi nataka niishi naye. Nipe baraka zako mama.
Basi sawa mwanangu, ngoja tuone kama ataweza.
Chuchu, karibu nyumbani. Hapa ndo nyumbani kwa mama yangu. Nadhani unapafahamu.
Karibu Chuchu.
Asante sana mama. Kikubwa nimefurahi umenikubali niwe mkwe wako. Asante sana.
Nampenda, sio kiurafiki, asinichukulie.
Hello shabiki zangu. Ninayo furaha kubwa sana moyoni mwangu. Nipende kutoa shukrani za dhati kutoka katika vilindi vya moyo wangu kwa wale shabiki zangu wote mlionisapoti kipindi nimeanza episode ya kwanza ya series ya CHOKORAA. Bwana, series hii mumeipa nguvu, mumeisupport, mumeifuatilia mpaka tumefika episode ya 61. Niweze kusema kwamba kilicho na mwanzo hakikosi mwisho, na kufikia hapa naweza nikasema kwamba episode ya 61 ndio episode yangu ya mwisho kwenye series hii, ikiwa ni msimu wa kwanza, namaanisha season 1. Kwa hiyo kipindi tunajipanga kuandaa season 2 CHOKORAA, ninakuja na kitu kingine kikali zaidi, naamini mtakipenda. Kitu chenye kiko tayari, ndio maana sijataka hata kuwaonjesha kwa cover wala kwa trailer, hapana. Nataka niwaletee mzigo mzima mpa YouTube. Kwa hiyo usitoke hapo. Wewe ambaye bado hujasubscribe, inabidi usubscribe channel ya Kinyota TZ kwa ajili ya kupokea mzigo mpya. Tamthilia inayokuja ni nzuri, naamini utaipenda na utafurahi na utajifunza, kwa sababu siku zote tunaandaa vitu ambavyo tutajifunza na kujielimisha sisi wenyewe. Nipende kutoa shukrani kwa mashabiki zangu wote mnaonifuatilia Tanzania, namaanisha mikoa yote ya Tanzania na nchi jirani, Kenya, Uganda, Nigeria, South Africa, Marekani, hadi Marekani tumepenya kule. CHOKORAA haikuwa kitu kidogo, na pia hata msimu wa pili utakapokuja utakuwa mkali vile vile. Vile vile nataka nitoe na fursa fupi. Iko hivi, naomba tusikilizane kwa wale ambao nitatoa maelekezo. Ninahitaji mabinti watano na vijana hawa wawili. Iko hivi, ukichukua namba inatakiwa cha kwanza utume picha yako na maelezo wapi unatoka. Usipige simu, tuma picha WhatsApp. Bwana mimi fulani niko fulani. Namaanisha mabinti wenye muonekano, wenye umri wa kuanzia miaka 20 na kwenda mbele. Miaka 20 na kwenda mbele. Vijana wenye umri wa kuanzia miaka 20 na kwenda mbele, ambao watapata bahati ya kuonekana kwenye tamthilia inayofuata mpya. Sasa cha kufanya, usipige simu. Nitakapotaja namba, ukipiga simu hautapokelewa. Tuma message WhatsApp, alafu baada hapo tuma picha ambazo zinakuonyesha uko furu. Hakikisha una nia ya sanaa, una kipaji. Usitume message kwa ajili ya kuchekecha. Ah, bwana nataka niongee na Kinyota, hapana. Pia tunaangalia muonekano. Yani muonekano wako ndio utakao kubeba, kwa sababu tamthilia inayofuata inahitaji kidogo mazingira fulani. Inahitaji watu kidogo wenye userious na kazi, namaanisha hivyo, userious na kazi. Iko hivi: 06 29 650 989. Narudia tena 06 29 650 989. Hii namba ukipiga utapokelewa. Usije ukasema oh, Director Moses apokei simu. Hapana, hautapokelewa. Ila ukituma message WhatsApp ukanyosha maelezo, mimi fulani nipo mkoa fulani, picha yangu ni hii, utapewa maelekezo, utafika. Na baada hapo tutajua ni nini kinaendelea. Niweze kumalizia tu kwa kusema kwamba kwa wote mlionisapoti mwanzo wa tamthilia hii iliyoisha na mpaka sasa, niwaombe pia mjipange kunisapoti kwa tamthilia inayokuja mpya. Wiki hii haiishi, nitakuwa nishaachia episodi ya kwanza kabisa. Na wakati huo tunajiandaa tena kuileta CHOKORAA msimu wa pili.
Tukute tunaendelea kufuatilia hii kazi mpya inayokuja, naamini utaipenda. Kwa majina naitwa Director Moses, ukipenda unaweza ukaniita Kinyota. Ya, nina channel mbili. Kuna KINYOTA TZ na Kinyota Plus. Channel ya Kinyota Plus inapandisha series inaitwa Mtoto Jini. Kwa hiyo unaweza ukaenda kule Kinyota Plus na penyewe ukakuta kazi zinaendelea kule. Hatujapoa, tunapambana. Shukrani sana.
Wapi nitapata msaada? Nuru imegeuka giza. Sina pa kukimbilia, naishi kukosa msaada. Baba na mama mpo wapi? Jamani, mtoto wenu. Najiuliza ntawaona lini? Umekuwa mbali nami, mimi mtoto wa mtaani, naitwa Chokoraa, nakosa amani, furaha imenikimbia. Nilimtegemea bibi, Mungu kamchukua. Nimekaa, nimefukuzwa, moyo wangu nateseka. Oh. Nalala juu ya mawe, nguo ni baridi usiku. Nasikia vicheko mbali, machozi yanaloa, shuka ya